Rusha Never Tigere anamimina cross ndani kule, Chirwa Pray Chirwa Obrey Chela Chirwa anakutana na embe chini ya mnazi, Namungo ameuza, wameuza nyumba Masaki, wamekwenda kuchukua chumba cha kupanga wapi, labda Mwananyamala au kwingineko huko. Ilimiminwa cross nzuri kweli kweli, wamekwenda kujichanganya wawili, kosa limefanyika pale, kama amejikaanga wenyewe, kisu mkononi, roho mkononi. Chirwa akajaribu ya kwanza, ya pili akamalizia tu kirahisi bao la kwanza, akiwanyanyua Azam FC katika Azam FC Festival. Hii sasa kiulaini kama anateleza tu hivi. Talamu kweli kweli kutoka Lipuli wakimsajili Shiza, anaweka pembeni kule Edward Chazi Manyama chezo, fantastic goal! Stephen Sey anafunga goli kama mbele, anakwenda kuchomekea kama mwalimu. Anakela huyo, yuko wapi Stephen Sey? Anakwenda kuunganisha cross ambayo inaifanya Azam Complex ilipuke kwa shangwe. Vitu vizuri havihitaji pengine upige debe uzungumze sana, wewe weka tu. Oh, what a header! David Kisa amepepea tu kama bendera inakwenda namna hii, kichwa hivi cha kigaidi, kichwa kama bomu, angekufa mtu pale. Angalia Kichuya aliacha pasi korosho tamu kwelikweli, ameizungusha Sei. What a striker! Kachomekea, anakera huyo. Angalia mwendo huo, anaambia bye bye, nimewanyosha kweli. Andrews Mchimba bila shaka anakwenda kupongezwa na Mido Kisheti, Mido Bamia, mzee kulainisha kabumbu. Shwabe Ayubu naye anakwenda. Oh, goalkeeper aliutema, bonge la kosa amefanya pale goalkeeper.
Hii ameuza nini?
Hii sasa baba ameziuza korosho tena kwa bei rahisi tu, ametumwa na mama yake akauze korosho 500, yeye kauza 50. Andrews Mchimba anakwenda kukandamiza tu bao hilo. Vipi goalkeeper, vipi shehe, vipi kaka, umempa mtu nafasi vipi? 2 kwa Azam Football Club.